SIWEZIKUTOA MSHAHARA WA MILIONI 13 KWA MCHEZAJI, AENDE TU ANAPOTAKA. Ni maneno ya mmiliki wa klabu ya AS Vita ya DRC Congo, ambapo wakati naingia klabuni nilikuta Elia Mpanzu Kibisawala analipwa dola 500 ambayo sawasawa na milioni 1.3 kwa mwezi na mkataba wake ukikaribia kuisha, hivyo nikamshawishi nikamwongezea mpaka dola 3,500 lakini akagoma. Baadaye nikagundua ana ofa ya dola 6,000 kutoka klabu nyingine, hivyo na mimi nikapambana na ofa yetu ikafika milioni 500, dola 5,000 ambayo sawasawa na milioni 13 za Kitanzania, na akakubali kusalia klabuni, ila kabla hatujasaini naye mikataba nikaambiwa atasaini kama mchezaji wa mkopo, yani kwa maana hiyo sisi AS Vita klabu tutakuwa sehemu ya umiliki wa mchezaji, ila klabu yenye nguvu ya umiliki wake itabaki kuwa ni ile iliyomlea ya AAJ Benghazi. Nilipopingana na hilo na kuamua kusitisha dili, siwezi kumlipa mchezaji dola 50,000 ambayo sawasawa na milioni 13, milioni 136 za Kitanzania kama ada ya usajili, na hapo hapo kuwalipa AAJ dola 50,000 halafu nimlipe tena mshahara wa dola 5,000 ambayo sasa na milioni 13 kwa mkopo wa miaka 2. Tumesha achana naye aenda anapotaka, ila kwa upande wetu tumeshindwa hilo. Ni maneno ya rais wa klabu ya AS Vita Amadou Diaby kuhusu sababu za dili la Mpanzu kukwama, ambapo ameweza kufunguka kama maelezo alivyojieleza hapo juu kwa kudai kwamba yeye hawezi kumlipa mchezaji mshahara wa milioni 13 kwa mwezi aenda anakotaka, huku akihusishwa klabu ya Yanga na Simba.